Daima dawa zinapokuwa zimetumika kwa muda mfupi sana na vizuri huwa zinaokoa maisha, wakati chakula huwa kinarekebisha na kukarabati mifumo mbalimbali ya mwili na kuhakikisha kwamba inafanya kazi katika kiwango stahiki. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist, na leo ni siku nyingine kukaribisha katika YouTube channel yangu. Na leo mada kubwa sana ikiwa ni Uviko 19 na katika tafasiri hiyo Uviko 19 kwenye mzani. Kwa upande wa leo nitapata kuangazia juu ya sayansi halisi dhidi ya Uviko 19, kipi ni ukweli, kipi ni uongo. Katika video hii yafuatayo utapata kufahamishwa. Namba moja ni juu ya takwimu za Uviko 19 kwa upande wa Tanzania. Namba mbili ni makundi yapi ambayo wamekuwa ni waathirika wakubwa sana wa Uviko 19. Namba tatu ni juu ya kinga, kwamba je, kinga zinasaidia kwenye shida ya Uviko 19, na kama zinasaidia vipi kuhusu watoto ambao wao kinga zao ziko chini, hazijakomaa vizuri, kinga zao haziko imara sana, lakini bado hajashambuliwa sana Uviko 19. Je, shida ni nini? Namba nne utapata kufahamu siri kubwa sana dhidi ya Uviko 19. Namba tano utapata kufahamu kwa nini watu wenye magonjwa sugu ndio wamekuwa ni waathirika wakubwa sana wa Uviko 19. Namba sita utapata kufahamu ni vyakula gani ambavyo vimedhibitika kisayansi kupambana dhidi ya Uviko 19, na utapata kufahamishwa juu ya chanjo. Na mwisho kabisa tutaangazia kwa nini Afrika kulikuwa na vifo vichache sana kulinganisha na nchi za magharibi. Hivyo ni kusii kwamba stay connected mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utapata kujifunza mengi. Mpaka Disemba tarehe 2 tulikuwa na kesi 26,270 na vifo vilikuwa ni 730 ambavyo vilitokana na Uviko 19. Kumekuwa na fluctuation kubwa sana ya Uviko 19 wa kesi za Uviko 19. Kwa mfano tarehe 4 mwezi wa 11 tulikuwa na kesi 42, wakati tarehe 30 kulikuwa na tarehe 30 mwezi wa 11 kulikuwa na kesi 9. Zimekuwa zikifluctuate, hazija constant. Tunawashukuru sana wataalamu kwa jinsi ambavyo wanazidi kupambana. Watu ambao wameathirika sana wamekuwa ni watu ambao wote wenye lishe hafifu. Na lakini kundi la pili ni watu wenye magonjwa sugu kama visukari, pressure, matatizo ya moyo, matatizo ya ini na vitambi kwa ujumla. Wamekuwa ni waathirika wakubwa sana. Tumekuwa tukiwashauri kwamba mpandishe kinga zenu, kwa mle vyakula kinga zipande, kwa sababu kinga zinasaidia kwenye masuala ya kupambana na Uviko 19. Japokuwa uhusiano kati ya kinga na Uviko 19 mpaka sasa bado haujaeleweka vizuri, na kwa mujibu wa kitabu hiki How to Survive the Pandemic amesema kwamba kupandisha kinga kinadharia inaweza kusababisha hali kuwa mbaya zaidi na sio kukuokoa wewe. Watu wamekuwa wakisema kwamba wazee wanashambuliwa sana kwa sababu kinga zao ziko chini, japokuwa sentensi hii kuna uwezekano isiwe sahihi kabisa kwa pointi kuu mbili. Namba moja ni kwamba kama shida ni kinga, watoto tunajua kwamba kinga zao haziko imara, ziko very weak, ndio maana hata magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na virus yanashambuliwa sana, lakini imekuwa tofauti na Uviko. Kwa kama shida ingekuwa ni kinga, kwamba kinga ziko chini nashambuliwa sana, basi tutajua watoto ndio iwe kundi la kwanza ambao takiwa waathiriwe sana na Uviko 19. Namba mbili, point nyingine pia natumia case study. Hii ilikuwa ni mke na mume ambao mume alikuwa hana shida yote ya ugonjwa sugu, ya magonjwa sugu, lakini mke ndiye alikuwa na shida ya kansa na alikuwa kwenye matibabu ya chemotherapy. Tunafahamu matibabu ya chemotherapy huwa yanashusha kinga. Kwa hiyo mwanamke huyu alikuwa na immunity yake ilikuwa iko chini. Wote walilazwa kwa kesi ya Uviko 19, lakini mwanaume aliishia kwenda ICU wakati mwanamke aliruhusiwa siku ya 6 baada ya kuwa amelazwa. Kwa hiyo kama shida ingekuwa ni kinga, tarajia kwamba mwanamke huyu itakiwa ndio aende alazwe ICU na sio mwanaume. Kwa hiyo katika tafasiri hiyo Uviko 19 ni mbali zaidi ya kinga. Kuna kitu ambacho kimejificha. Ni kitu gani hicho? Kuna kitu nisema, kuna siri kubwa ya Uviko 19 imejificha kwenye kitu kimoja ambacho ni kwamba kitaalamu ni systematic low grade inflammation. Inflammation ni mioto ambayo huwa inatokea sehemu mbalimbali za mwili. Na kuna vitu vingi ambavyo huwa vinachochea inflammation nje ya virus. Inaweza ikawa ni masuala ya free radicals ambayo ni kemikali ambazo zinazalishwa mwilini kulingana na vyakula hizo unavyokula. Hii inaweza kusababisha masuala ya inflammation, lakini inflammation hii imekuwa ikitumiwa na kinga zako zenyewe kupambana dhidi ya parasite kama virus au bakteria. Kwa hiyo imekuwa ikitumia inflammation, japokuwa inflammation katika mfumo huu huwa inawashwa, lakini pia huwa kinga zenyewe zinaizima ile inflammation. Kwa sababu uwepo wa Uviko 19 virus ndani ya mwili Ni kwamba huwa inachochea inflammation. Sasa hivi inflammation inapokuwa hazijadhibitiwa huwa inasababisha kuharibika kwa tishu mbalimbali ndani ya mwili. Mbaya zaidi ni kwamba virus inapozidi kusambaa ndani ya mwili ni kwamba huwa inasababisha seli mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya kinga kuzalisha kemikali ambazo zinaenda kuwa amplify, ambazo zinaenda kukuza ule moto, ambazo kemikali tunasema kwamba ni pro-inflammatory, hususan ni cytokines. Kuzalishwa kwa hizi kemikali cytokines zinaita kwamba ni cytokine storms, zinakuwa zimezalishwa kwa wingi zaidi. Na clinically ni kwamba hizi cytokine storms huwa inakuja na vitu viwili. Namba moja, huwa inapandisha ule moto ndani ya mwili. Lakini cha pili, huwa inasababisha zile organ zako kushindwa kufanya kazi, au multiple organ failure. Kwa mfano, shangaa hii figo zinashindwa kufanya kazi, mapafu yanashindwa kuperform vizuri, au ini zinashindwa kufanya kazi, ini inashindwa kufanya kazi vizuri. Kuna sababisha viungo mbalimbali kushindwa kufanya kazi. Mwisho wa siku mtu huyu huwa anapotea. Wagonjwa wa Uviko-19 wanakuwa na hizi kemikali nyingi za cytokines. Kwa hiyo kwa tafasiri inatuambia nini? Kwamba uharibifu huu unatuambia kwamba inflammation ndio mfereji mkubwa sana wa Uviko-19. Kwa nini watu wenye magonjwa sugu ndio wamekuwa ni waathirika wakubwa sana wa Uviko-19? Ni kwa sababu wana vitu viwili ambavyo vinafanana. Namba moja ni kwamba wana inflammation tayari, wagonjwa hao wa magonjwa sugu. Lakini pia wao ni kwamba wana hali moja kama ni gut dysbiosis, ambao bakteria wengi kwenye utumbo wanakuwa ni wabaya, wazuri na kwa wachache. Kwa tafasiri hiyo sasa ni kwamba bakteria wazuri huwa wanasaidia katika kuratibu kinga zako, lakini bakteria wazuri huwa wanakuja kusaidia katika kuondoa hizi inflammation. Ufahamu kwamba asilimia 70 mpaka 80 ya kinga zako ziko kwenye utumbo wako. Kwa hiyo sasa uwepo wa gut dysbiosis huwa ina hii kwamba bakteria wengi ni wabaya, huwa inasababisha zile kemikali kuingia ndani ya mwili ambazo mara nyingi ni pro-inflammatory, kwamba ambazo zinachochea mioto. Wakati huo hawa bakteria wabaya huwa wanasababisha ile kinga zako kushinda kucontrol mioto ambayo huwa inaziwasha, kwa maana kwamba ile capacity inafanyaje, inapungua. Sasa ukijaribu kuangalia kwa mujibu wa tafiti wanazidi kusemaje? Sasa ukijaribu kuangalia kinasababisha hii gut dysbiosis ambayo inapelekea mioto kuwa mingi, kuongezeka na inasababisha mioto kushindwa kuratibu mioto, ni nini zaidi? Na wanazidi kusema kwamba matumizi ya muda mfupi na matumizi ya muda mrefu sana wa vyakula ambavyo vina mafuta mengi sana, nyama ambazo zina mafuta na protini kwa wingi na utumiaji wa sukari, na wakati tunatumia vyakula vichache vitokanavyo na mmea, ndio huwa inasababisha hii gut dysbiosis. Kwa tafasiri unaweza kuona namna ambavyo chakula kinaweza kikachochea hii swala la Uviko-19. Kuna kwenye kipindi hiki cha Uviko-19 tumeweza kutumia masuala ya vyakula na kwa sasa tunatumia masuala ya chanjo kupambana dhidi ya Uviko-19, hususan juu ya chanjo. Ufanisi wa chanjo kidogo tunaweza kwa mujibu wa tafiti zilizopo, kuna tafiti ambazo zinaonyesha kwamba inafanya kazi vizuri, nyingine zinasema kwamba hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo ufanisi wake kidogo, hitimisho lake ni kwamba bado inachanganya. Kwa hiyo tusubiri tafiti ambazo zinaendelea mkitu tukapata cha kuzungumza zaidi. Lakini kwa masuala ya vyakula tunafahamu kabisa lishe hafifu inachochea masuala ya inflammation. Uwepo wa vitu kama vitamins kama vitamini C, vitamini E na baadhi ya phytochemicals ambazo ni kemikali ambazo zinapatikana kwenye vyakula vya mmea kama polyphenols na carotenoids huwa zinasaidia kupambana dhidi ya inflammation. Kwa tafasiri hiyo, lishe ambayo ina vitu vifuatavyo huwa inasaidia dhidi ya Uviko-19. Lishe ambayo inasheheni wanga aina ya fibers, ni kwamba fibers zile tunasema kwamba ni anti-inflammatory, ni kwamba zinafanya kazi ya kuzuia mioto. Fibers hizi kwenye utumbo huwa zinabadilishwa kuwa kwenye zinamengenywa na kuletea vitu kama ambavyo tunaita kama short chain fatty acid, ambazo hizi kemikali huwa inakuja kusaidia katika kushusha mioto, lakini pia huwa zinapatia uwezo kinga zako kuweza kuratibu ile inflammation ambayo yenyewe zile kinga zilikuwa zimeianzisha. Namba mbili ni juu ya madini, kwamba kuna baadhi ya madini ambayo yanasaidia dhidi ya virus, kwa mfano madini ya zinki. Mtu ambaye kiwango cha madini ya zinki ni kidogo sana, manake huwa anaongeza hatari kupata magonjwa yanayosababishwa na virus infection. Namba tatu ni juu ya vitamins, kwa mfano kama vitamin A, vitamin C, vitamin E, tunasema zinasaidia katika kupambana na mioto, ni anti-inflammatory, zinazuia ile mioto. Lakini cha mwisho ni kwamba ni juu ya phytochemicals, ambazo phyto ni mmea, chemicals ni kemikali ambazo zinapatikana kwenye mmea hizi ambazo kama vile ni polyphenols, anthocyanins, na nyingine ni kwamba zina anti-inflammatory property. Kwa tafasiri hiyo sasa, Tumekuwa na lishe za takriban aina nne. Lishe ya kwanza ni ya vyakula vitokanavyo na mmea kwa wingi sana, alimaarufu kama whole plant based diet. Lishe ya pili ni lishe ambayo inaruhusu mtu kula vyakula vitokanavyo na mmea na vitokanavyo majini, kwa maana kwamba mtu hali nyama, hali maziwa, hanywi maziwa wala hali mayai, ila anakula vyakula vitokanavyo na mmea na samaki na dagaa tu na vingine ambavyo vinatokea majini, alimaarufu kama pescatarian diet. Wakati kuna lishe ya kula vyakula vya protein sana, kwa imepunguza wanga, alimaarufu kama low carbohydrate, high protein, high fat diet. Na ya mwisho ni hii ambayo tumekuwa tukiwashauri sana wataalamu kutumia, ambayo ni kila kitu kwa kiasi, moderation, sukari kidogo, mafuta kidogo, kila kitu kwa kiasi. Katika hizi lishe zote, hii lishe ambayo tunawashauri sana ambayo imekuwa ikitangazwa sana ni kwamba haifanyi kazi na hakuna scientific evidence ambayo ina support kitu hiki. Tunabakiwa nazo tatu. Na katika hizi tatu ambayo inafanya kazi vizuri zaidi ni hii ya vyakula vitokanavyo na mmea kwa wingi sana, alimaarufu kama whole plant based diet. Nyingine nafanya kwa kufanya kazi ni pescatarian diet. Lakini hii ya kula vyakula vya protein sana, mafuta ni hatari sana. Kwa nini lishe ya vyakula vitokanavyo na mmea ndio inafanya kazi vizuri zaidi? Natumia tafiti na support kitu hiki. Kwa mfano mwaka huu 2021 tafiti iliyokuja walionyesha kwamba kulikuwa na sample ya watu 2884, waliwagawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza walikuwa vyakula vitokanavyo na mmea, kundi la pili walikuwa vyakula vitokanavyo na mmea na vyakula vitokanavyo majini, au ilikuwa ni pescatarian. Kundi la tatu walikuwa vyakula ambavyo vina sheni protein nyingi sana, high protein high fat diet, kama ambayo tunaona kwamba ni low carbohydrate hii. Kwa wale ambao walikuja kwa ile kundi ambalo lilikuwa vyakula vitokanavyo na mmea, kulikuwa na punguzo la kesi za uviko 19 kwa asilimia 73, wakati waliokula hapa pescatarian ambayo vyakula vitokanavyo na mmea na vitokanavyo majini ni kwamba kulikuwa na punguzo la asilimia 59 la kesi za uviko 19 katika kundi hili, wakati kesi ziliongezeka na hali ilikuwa mbaya sana kwa wale ambao walikuwa vyakula vyenye protein sana, yani high protein high fat, wakawa wamepunguza wanga, kwa maana kwamba low carbohydrate. Hitimisho hapa akasema kwamba vyakula vitokanavyo na mmea ambayo ni whole plant based diet na pescatarian diet ambayo vyakula vitokanavyo na mmea na samaki kwa pamoja ni kwamba vilisaidia kupunguza kesi za uviko 19. Wakakomea kusema kwamba whole plant based diet na pescatarian diet inasaidia katika kupambana dhidi ya uviko 19. Tafiti ya pili waligawanya watu katika makundi mawili, na kundi la kwanza walikuwa vyakula ambavyo vilikuwa na ubora, ambavyo hii kundi walikuwa vyakula vitokanavyo na mmea. Kundi la pili walikuwa vyakula ambavyo havina ubora, ambavyo vyakula vilikuwa, maana yake mlo hii ilikuwa na viwango vyakula vichache vitokanavyo na mmea. Kundi la kwanza walipunguza hatari ya kupata uviko 19 kwa sababu walikuwa vyakula ambavyo viko centered kwenye vyakula vitokanavyo na mmea, ambayo diet yao ni high quality diet. Wakati kundi la pili waliongeza uhatari wa kupata uviko 19 kwa sababu hawa ni wale ambao walikuwa wanakula vyakula ambavyo ubora wake ni mdogo sana. Katika hitimisho hapa wakasema kwamba vyakula vitokanavyo na mmea ni kwamba vinasaidia kupambana dhidi ya uviko 19. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo swala la vyakula watu hawakuweza kuambia vizuri na hawajachukua maanani, lakini inasaidia sana dhidi ya uviko 19. Kwa nini Afrika kulikuwa na kesi chache sana za uviko 19? Nadhani hii imejificha katika vyakula ambavyo jamii nyingi Afrika wanakula, ambavyo vyakula vitokanavyo na mmea, kwa sababu wengi hawana uchumi mkubwa. Kwa hiyo wanakula vyakula vitokanavyo sana vitokanavyo na mmea. Hata watu ambao wameathirika sana ni watu ambao wameishi kimjini mjini, wanakula vyakula ambavyo viko processed sana kutoka viwandani. Hawali vyakula vitokanavyo na mmea kwa sana, ndio ilikuwa ni waathirika wakubwa sana. Licha ya hivyo pia Afrika tuna yani ile kesi ya magonjwa sugu ni ndogo sana ukilinganisha na nchi za magharibi. Kwa hiyo na hii ni kwa sababu ya vyakula vitokanavyo na mmea vinapambana dhidi ya magonjwa sugu hayo. Lakini cha pili ni kwamba ni kwenye gut dysbiosis, ambapo kwamba ni kwamba mimeng'enyo mingi ya Waafrika ina bakteria wazuri sana kuliko bakteria wabaya, kulingana na vyakula ambavyo tunakula ambavyo vinalisha bakteria wazuri. Hizo inaweza ikawa ni sababu za kisayansi ambazo zinaweza kuelezea hili fumbo. Kwa leo nihitaji kufahamisha hayo, tutaona kwenye kipindi kingine kijacho. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.